Kazi sio kuvaa dera, kazi kushikilia dera. Kelele. Gari yako mwenyewe. Oya dogo, utapasuka, utapasuka dogo.
Alivyorudi kulala, akaonyeshwa magari mazuri na watoa huduma wasafi na waliopendeza. Akajiuliza, tutafika huku lini?
Ndipo tulipo sasa hivi. Tatizo lenu nyinyi ndugu zangu nawajua, mko rafu, mna tabia kukatisha ruti ovyo ovyo, mnajiongezea nauli kwa abiria mnavyotaka, mna lugha chafu. Fuata kanuni na sheria za SUMATRA.
Nikitaka kujua SUMATRA niende wapi?
Kuna tovuti yao hii hapo naambiwa www.sumatra.go.tz na namba yao hii hapo ya simu 0 800 11 00 19.
SUMATRA kwa usafiri salama.
Karibu mtazamaji katika kipindi chetu Usafiri na Maendeleo. Kwa majina anaitwa Salum Pazi kutoka SUMATRA, makao makuu kitengo cha elimu kwa umma. Jukumu langu kubwa basi litakuwa ni kukufikishia wewe mtazamaji wetu juu ya mambo mbalimbali yanayojiri katika udhibiti wa usafiri wa nchi kavu, vile vile usafiri wa majini. Lakini leo hii tuko upande wa usafiri wa barabara katika jiji la Dar es Salaam, na hasa kabisa tuko hapa stendi ya daladala ya Mbezi Mwisho. Tunafanya nini basi hapa SUMATRA? Tupo katika programu zetu za kawaida za kutoa elimu kwa wadau, na leo hii tunatoa elimu kwa wadau kuhusu utaratibu wa mabasi ya mzunguko jijini Dar es Salaam, ambapo utaratibu huu basi unaweza kuwasaidia wahusika katika sekta ya usafiri wa abiria kuweza kuondokana na bugdha mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika utaratibu ule wa zamani basi. Na niweze tu kukaribisha kwamba tunao wataalamu mbalimbali, tunao mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara wa SUMATRA, vile vile tunao abiria, tunao madereva wa daladala ambao wote basi wanashiriki katika programu hizi za kutoa elimu na kuweza kutoa maoni yao juu ya nini kinafanyika katika utaratibu huu mpya. Basi niweze tu kukusihi uwe nami mpaka mwisho wa kipindi hiki ili basi tuweze kufahamu nini kinafanyika katika utaratibu huu wa mabasi ya mzunguko, kwani kwa njia moja au nyingine nataka nawe basi ufahamu nini tunafanya. Ukiwa nawe ni mdau katika njia moja au nyingine, basi unapaswa kufahamu vizuri zaidi jinsi ya utaratibu huu wa mabasi ya mzunguko unavyofanya kazi. Karibu sana uweze kuungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuweze basi kufahamu vizuri nini kimejiri katika utaratibu wetu wa elimu hii. Karibu sana.
Mtazamaji, SUMATRA katika kutekeleza jukumu la kudhibiti huduma za usafirishaji abiria nchini hutumia mikakati mbalimbali ambapo wadau wa sekta husika hushirikishwa katika mipango ya kuboresha huduma za usafirishaji nchini. Wadau wakuu katika sekta ya usafirishaji abiria ni pamoja na jeshi la polisi, wamiliki wa mabasi, madereva na abiria. Mwaka 2017, SUMATRA kwa kushirikiana na wadau hao walianzisha mpango wa kuratibu safari za daladala jijini Dar es Salaam kwa njia ya mzunguko. Na hapa mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara anaelezea juu ya njia mpya za mzunguko.
Kwa hiyo ni wazi kwamba naamini hawa watu wenzetu ambao tumekaa nao, hasa madereva, wamiliki, tumewaomba sasa hivi waanze zoezi la kubadilisha kuandika namba za magari kwenye magari namba 1, namba 2, lakini pia mabasi haya yanayopita atakayetaka kuamsha gari kutoka barabara Morogoro kupisha Goba, kuna upande mmoja wa mkanda kubadili rangi kidogo, pia nao itafanyika. Kwa hiyo tumetoa siku kama 8 9 hivi sasa hivi mpaka 29 wao wamekamilisha, afu kazi ianze rasmi. Tarehe tayari. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa sasa hivi maandalizi yaanze kubadilisha hizo rangi ambao wanataka kuhamia upande wa Goba, lakini pia kuandika namba, na namba anaweza kuandikia mahali popote pale. Tumewapa vipimo vya namba, ni urefu ni mita 13, unene wa hiyo namba itakuwa ni sentimita 2.5. Kwa hiyo hiyo yeye ataamua aandikie wapi, na kawaida ni iwe na rangi nyeupe. Na kwa ni kuanzia sasa mpaka kufikia Jumapili ya wiki ijayo wao wamekamilisha. Ambaye atakuwa bado yeye akae pembeni ya huduma. Sababu ya kwanza ni kudhibiti vitendo vya kukatisha ruti. Maana madereva wengi walizoea kukatisha ruti hasa eneo la simu 2000, lakini pia na njia hii ya Goba, eneo la roundabout na pale njia panda kwenda Makongo. Hivyo utaratibu huu ni wazi kwamba hakuna dereva ambaye ataishia njiani. Safari ikianza lazima ikamilike katika kwa maana ya mzunguko. Kwa hiyo dereva namba 1 hata siku moja hataonekana kutokea Ubungo kuja Mbezi. Badala yake atapita njia ya Goba alafu anakuja Mbezi. Vivyo hivyo namba 2, hata siku moja hatatoka barabara ya Morogoro kuingia Goba, badala yake atapita barabara ya Morogoro kuja Mbezi. Kwa hiyo ni wazi kwamba vitendo vya kukatisha ruti tumevidhibiti kwa njia hiyo.
Mtazamaji, umemsikiliza mkurugenzi Kahatano akielezea jinsi njia mpya za mzunguko zinavyofanya kazi. Aidha, umezisikia changamoto zilizokuwepo awali kabla kuwepo kwa mpango wa njia za mzunguko. Abdalla Lubala ni katibu wa chama cha madereva Tanzania, naye anatoa maoni yake kwa niaba ya madereva kuhusu utaratibu huo.
Uzuri wa njia hizo ni kwamba zinaondoa watu kukatiza ruti, kwa sababu inazunguka, haimruhusu mwenye gari kurudia njia aliyotokea. Kwa hiyo kila mara atakuwa anatumia njia hiyo moja kwenda upande mmoja tu, na atazunguka kwenda upande wa pili, na yule mwingine atatumia upande wa pili kurudi upande wa kwanza. Kwa hiyo kwa kutumia njia hiyo hapata kuwa na watu kukata ruti, sema labda anaishia katikati, anageuza anarudi upande wa pili. Lakini pia njia hii itarahisisha kupitia watu wengi zaidi na kuondoa muda wa kusubiri kwa muda mrefu. Ndio faida ya hizo njia mbili. Sisi tunalani dereva yoyote asiyefuata taratibu. Kama chama tunamlani dereva yoyote ambaye hafuati taratibu, kwa sababu akifuata taratibu anarahisisha hata kazi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo RTO Kinondoni ametoa tahadhari kabisa kwa wale ambao watataka kukiuka sheria kwa makusudi. Maana hayo ni makusudi, kwa sababu kila kitu kimeainishwa na kimeelezwa wazi.
Ukiwa wewe ni abiria katika njia hizi, ni wazi kuwa unaweza kujiuliza, je, utalitambuaje kama basi unaotaka kupanda ni namba 1 au namba 2? Mathalani, unatoka stendi ya Makumbusho kwenda Kimara. Mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara Johansen Kahatano anafafanua.
Kwa hiyo utaratibu wa sasa hivi nataka njia ziwe za mzunguko, kwamba dereva akitoka hapa Mbezi atakwenda mpaka simu 2000, atakwenda Makumbusho. Akitoka Makumbusho atapita barabara ya Bagamoyo, atapita Goba, anakuja Mbezi. Kwa hiyo itakuwa ni njia namba 1. Kwa hiyo gari ambayo itapita njia hiyo itaandikwa namba 1. Alafu namba 2, basi likitoka hapa Mbezi linakwenda Makumbusho au Kawe, litapita Goba, kutoka Goba napita barabara ya Bagamoyo, linakwenda ama Kawe au Makumbusho. Lakini kutoka huko litapita Sam Nujoma, linapita Morogoro Road, alafu linakuja hapa Mbezi. Kwa hiyo itakuwa njia namba 2, na hiyo basi itaandikwa namba 2 mbele ili kutambua. Nauli ni ile ile, itabadilika. Kwa kimsingi hii ni njia mbili katika njia moja.
Kazi sio kuvaa dera, kazi kushikilia dera. Kelele. Gari yako mwenyewe. Oya dogo, utapasuka, utapasuka dogo.
Alivyorudi kulala, akaonyeshwa magari mazuri na watoa huduma wasafi na waliopendeza. Akajiuliza, tutafika huku lini?
Ndipo tulipo sasa hivi. Tatizo lenu nyinyi ndugu zangu nawajua, mko rafu, mna tabia kukatisha ruti ovyo ovyo, mnajiongezea nauli kwa abiria mnavyotaka, mna lugha chafu. Fuata kanuni na sheria za SUMATRA.
Nikitaka kujua SUMATRA niende wapi?
Kuna tovuti yao hii hapo naambiwa www.sumatra.go.tz na namba yao hii hapo ya simu 0 80011 0019.
SUMATRA kwa usafiri salama.
Watekelezaji wakuu wa utaratibu huu ni wenzetu makondakta na madereva wa daladala, ambao wao pia walishirikishwa vizuri katika elimu juu ya utaratibu wa njia mpya za mzunguko. Je, madereva hao wamepokeaje utaratibu huu?
Tumepata taarifa kutoka asubuhi, ingawa tulikuwa tunasikia tu, lakini leo ndo rasmi mkuu wa SUMATRA amekuja hapa, ametoa maelekezo na fomu hali halisi jinsi alivyokuja amezitoa, jinsi ya mabadiliko ya barabara ya Goba kupitia Kawe na Makumbusho na barabara ya kupitia huku Morogoro Road kwenda Makumbusho, jinsi alivyosema mabadiliko hayo ni kweli tutayatii hali halisi na jinsi abiria wanavyoonekana. Kweli wingi sasa hivi upo abiria, changamoto hizo huwa ni ndogo ndogo kwa uchache, lakini sitatekeleza agizo la serikali jinsi inavyopanga yenyewe.
Ruti ya kutoka Mbezi kwenda Makumbusho kupitia Goba sio mbaya, mimi nimeridhika nayo na nafanya kazi.
Kilio Cha wakazi wa maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Goba na Makongo kimesikika. Tunaelezwa changamoto mbalimbali zilizokuwa ni kero kwa abiria na faida za utaratibu huu kwa njia za mzunguko.
Manufaa kwanza ni abiria kuondokana na usumbufu ambao wanakupata. Tumekuwa tukipokea simu nyingi na tukifanya operation nyingi kukamata mabasi yanayokatisha ruti eneo la simu 2000. Basi napakia abiria kutoka hapa kwenda Makumbusho, lakini abiria anatangaziwa kabisa kwamba mimi gari naishia simu 2000. Kwa hiyo abiria Makumbusho ni ama apande au asipande, na akipanda uwezekano wa kufika Makumbusho ni mdogo. Sasa anashuka pale pale simu 2000. Unaona, hiyo ni moja. Kwa hiyo abiria kutoka Mbezi kwenda Makumbusho kwa taratibu wanaweza kufika Makumbusho bila usumbufu wote. Unaona. Lakini pia na abiria wanatoka Mbezi ama kwenda Kawe au kwenda kule Tangibovu, wanaweza kutoka Kawe kufika Tangibovu bila usumbufu, sababu katikati mabasi yalikuwa yanaishia katikati hapa roundabout au njia panda kwenda Makongo katikati hapa. Lakini kwa utaratibu ni wazi kwamba wale ambao walikuwa ishia njiani hawatafanya namna hiyo, sababu haitawezekana tena kuishia njiani, kwa sababu ukishia njiani huwezi kurudi kwa njia hiyo hiyo. Labda uishie njiani washushe abiria afu uende tu mpaka mwisho, alafu uchukue upande wa pili, kile ambacho itakuwa kwake akimlipa. Lakini pili ni upatikanaji wa huduma upande wa hasa njia ya Goba, kwamba kwa kipindi kirefu kutoka watu wengi wamehamia njia hiyo, upande ule kulikuwa hakuna usafiri wa uhakika. Sasa hivi mabasi yataongezeka na wale mengi, kwa hiyo muda wote kuanzia asubuhi mara alfajiri mpaka usiku wataona kwa kupata huduma ya usafiri maeneo hayo.
Kwa kweli, kwa upande wangu mimi nimejisikia vizuri sana, kwa sababu mimi kama mimi kwenda sokoni kwanza nilikuwa nahangaika, lakini sasa hivi kwa sababu magari yamekuwa ni mengi, kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletea magari haya. Tunatoka moja kwa moja. Kwa mfano nikiwa natoka Mabibo napanda moja kwa moja gari la Makumbusho. Vile vile imeturahisishia sana kwa kusafirisha hata mizigo yetu. Zamani ilikuwa ni shida kupata usafiri, kwanza utahangaika na ule mzigo mpaka usubiri gari la Kawe, na magari ya Kawe yanakuja yamejaa, wakati mwingine yanakuwa hayaji kwa wingi, labda nakuja moja, unasubiri tena lisaa zima.
Tunashukuru sana serikali kwa kuanzisha huu usafiri wa daladala kutoka Kawe, Mbezi Makumbusho kupita Goba. Ni jambo zuri sana wananchi, kwa sababu walikuwa abiria ambaye alikuwa akitokea Posta akija Makumbusho lazima kupanda gari takriban 4 ili kufika Goba. Kwa hiyo kwa sasa hivi imerahisishwa, wanapanda gari 2 hadi kufika Goba. Ni jambo zuri la shukrani. Lakini changamoto iliyoko tu hapa, kumekuwepo na mzunguko mkubwa wa magari, lakini pia mji wetu wa Goba umekuwa surprise wakati watu kujiandaa na huu mji. Utakuwa kwa changamoto, hatuna miundombinu rafiki na huu mji. Mwisho wa siku tunafanya biashara kama hapa, anakuja traffic ambaye hapa ondoeni magari, asisimame asipate huduma, lakini wakazi wetu wa Goba wanategemea kupata huduma hapa kwa sababu imekuwa kama soko, kwa sababu hamna sehemu ya soko kwa kifupi.
Na mtazamaji, siku zote tunasema wakati ni ukuta, ukishindana nao basi utajuta, na hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Tumeanzia stendi ya mabasi ya Mbezi Mwisho na basi tunamalizia hapa stendi ya Makumbusho. Lakini tu nataka tu nikukumbushe mtazamaji wangu, tumewasikiliza mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara Bwana Johansen Kahatano, tumewasikiliza wadau wengine mbalimbali wakielezea utaratibu huu mpya wa mabasi ya mzunguko, lakini pia wakielezea changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na utaratibu huu. Ni ukweli tu ambao usiopingika kwamba hakuna kitu kipya kizuri kisichokuwa na changamoto zake. Basi hii ni fursa kwangu mimi na wewe kuweza kutoa ushirikiano wakati vyombo mbalimbali vya serikali vinafanyia kazi changamoto zilizopo katika utaratibu huu, lakini pia tunaweza kuboresha zaidi ili basi sekta yetu ya usafiri wa abiria iweze kuwa nzuri isiyokuwa na bugdha. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Salum Pazi na kusihi tuendelee kuangalia vipindi vinavyoendelea. Karibu sana wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Kwa heri.
Kazi sio kuvaa dera, kazi kushikilia dera. Kelele. Utapanda gari yako mwenyewe. Oya dogo, utapasuka, utapasuka dogo.
Alivyorudi kulala, akaonyeshwa magari mazuri na watoa huduma wasafi na waliopendeza. Akajiuliza, tutafika huku lini?
Ndipo tulipo sasa hivi. Tatizo lenu nyinyi ndugu yangu nawajua, mko rafu, mna tabia kukatisha ruti ovyo ovyo, mnajiongezea nauli kwa abiria mnavyotaka, mna lugha chafu. Fuata kanuni na sheria za SUMATRA.
Nikitaka kuwajua SUMATRA niende wapi?
Kuna tovuti yao hii hapo naambiwa www.sumatra.go.tz na namba yao hii hapo ya simu 0 800 11 00 19.
SUMATRA kwa usafiri salama.